Uji miso mgonjwa wa ukimwi, kisonono wala kaswende kimeni.
Kwa kweli nimefurahi sana na nimekuwa na faraja kubwa, kwa sababu sio rahisi kama ambavyo nilidhani kama tutaonana. Ni muda mrefu sana umepita, lakini nadhani ni upendo tu, yote haya yametokea. Nimefurahi sana.
Okay, hata mimi nimefurahi pia.
Lakini kubwa kwako ni upendo wangu dhidi yako. Nakupenda sana na bado ninakupenda mno, na nahitaji uzidi kuwa faraja ya moyo wangu. Pengine unaweza kupata faraja ambayo unahitaji. Umekuwa mwanamke bora sana kwangu mimi, na sikutarajia pengine utakuja kuwa mbali na mimi, lakini imetokea. Sio mipango yangu wala sio mipango yako. Hatimaye uko kwenye ndoa na mimi nimekukosa moyoni mwangu na machoni pangu. Nakupenda Leila, nakupenda sana.
Lakini mimi tayari ni mke wa mtu na siwezi kutoka nje ya ndoa yangu. Nampenda sana mume wangu.
Najua, na ndio maana kwanza nimekwambia nilikuwa sina imani kama utakuja, lakini ombi langu kubwa ndio hilo leo kwako, na unajua upendo wangu kwako ulivyo. Siku zote nimeshindwa kujizuia. Tafadhali nipatie muda kidogo tu wa kuwa na wewe.
Sidhani kama itawezekana.
Leila, najua kuwa una mume, na mpaka kukuita na kukupigia simu najua kuwa wewe ni mke wa mtu na umeolewa kwa ndoa halali, lakini moyo wangu bado uko kwako, na unajua ninavyokupenda. Nikabidhi chembe ya moyo wako, pengine naweza nikaupa thamani zaidi unavyojua, na wewe unatambua kiasi gani nilikuwa nakupenda. Kukuacha wewe haimaanishi kwamba ninaweza kuendelea na maisha mengine, hapana. Niliacha ili uendelee na maisha mapya ambayo umeanza, lakini kwangu bado una thamani kubwa sana. Nipo tayari kuitunza nafsi yako. Nitakupenda wakati wote, nitakupa thamani unayohitaji kama mwanamke, nitakujali pia. Tafadhali.
Samahani, naona kwa haiwezekani. Hata hivyo muda unanitupa mkono. Tutaonana.
Nitatambia wapi mwenzenu, nitatambia wapi mwenzenu, alonitambisha kwenu simoni. Nitasema.
Lei, sijakuzoea. Dakika 25 mpaka 30 hivi huko kimya, uzungumzi chochote toka umefika hapa. Sio kawaida yako. Au leo tumekuja na staili mpya? That's a surprise for me. Au kuna shida nyingine
Ni kweli sipo sawa. Kuna kitu kinanichanganya sana akili yangu.
kinakuumiza akili yako? Kitu gani hicho? Mbona anastahili kukijua ambacho kinakufanya wewe ukaja kwangu? Ni mara ya kwanza naiona kwako. Ukaja kwangu ukawa uko hivyo, uko kimya, uzungumzi. Najua ukija hapa fujo zako nimezoea. Leo uko hivyo. Kitu gani iko?
Kasim,
Naam.
mimi naye tuko kwenye mahusiano ni miaka 3 sasa.
Najua.
Lakini sijaona chochote kinachoendelea. Natoka nyumbani na kuja hapa. Nachokifaidi hapa kwako ni mapenzi tu hapa kitandani. Hauna ndoto yoyote ile kwenye kichwa chako.
Nataka nilale na kuota. Ukija unakuja ndotoni, yani wakati mwingine uje unishtue kwenye ndoto. Nilale na kuota mama. Una nini hasa? Sijakuelewa. Yaani sijaelewa nini ambacho unakimaanisha hasa. Au leo umekuja kunichanganya tu kwenye akili yangu pengine.
Kasim, mpenzi wangu, unajua nakupenda sana. Lakini samahani kwa nitakayoenda kukuambia sasa hivi. Hivi karibuni Kuolewa. Nimepata mwanaume ambaye anajali hisia zangu, kujenga nami familia, atakaye nijali, atakaye nipenda kwa dhati, atakaye nifanya mimi niitwe mama kama wengine.
Hey, wewe unaenda kuolewa? Wewe ndio unaenda. Nani anaenda kuoa lei? Naenda kuoa wewe ni nani? Yaani for sure, yaani mimi na nani anaenda kuoa? Lei, mimi na wewe kilichobakia ni tunachofanya siku zote. Njoo to fly. Then kama unaenda nyumbani off you go. Hey. Tunaenda kuolewa. Lei anaolewa.
Nitasemea wapi mwenzenu, nitasemea wapi mwenzenu, alonisemesha kwenu simwoni. Moyo wangu, moyo, moyo wangu, oh, oh, moyo wangu, moyo wangu mimi, oh, oh. Masikini pesa yangu make. No, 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 no.
Mke wangu, kwani kuna shida? Ha? Sasa mbona nakuuliza unabaki kimya? Niambie basi kama kuna tatizo lolote. Mke wangu, kubaki kimya hakusaidii kitu. Mara mia unaambie kama kuna shida nijue. Mbona tumelala vizuri, tumeamka vizuri. Sasa haya yametoka wapi mke wangu?
Kwa wewe unaona kabisa hamna tatizo, si ndio? Unaona kabisa tuko sawa.
Tuko sawa.
Hivi ulinioa ndani niwe mlinzi wa hii nyumba, nikupikie, nikufulie, nikupigie pasi. Unapoamka asubuhi kute chai sebreni na kunywa na kuondoka. Unaondoka asubuhi, unarudi usiku. Yaani hata ile chance ya kunipa mimi mkeo tukae japo hata kidogo tuzungumze, huwezi. Yaani uko busy tu na kazi. Alafu nasema tuko sawa.
Mke wangu, bado sijakuelewa.
Bado hujanielewa?
Yes.
Bado hujanielewa? Mimi kama mkeo, unavotoka asubuhi humu ndani na kurudi usiku, mimi sipati hata muda kuwa na wewe. Yaani hata haki yangu ya ndoa humu ndani sipati. Muda wote uko busy na laptop, uko busy na mambo yako. Unachokiwaza kichwani mwako sasa hivi ni kazi tu. Alafu nasema tuko sawa.
Kumbe ni hilo. Sasa niache niende kazini. Nikirudi jioni tutaongea.
Yaani mimi naongea mambo ya maana, alafu unanicheka na kuguna eti ngoja niende kazini ukirudi tutaongea. Tutaongea nini? Hapa kuna cha kuongea? Ninachokitaka humu ndani ni haki yangu ya ndoa tu.
Kwa hiyo naipandisha sauti.
Nakupandishia ndio kwa sababu unashindwa kutimiza mahitaji yako kama mwanaume humu ndani.
Acha kunifokea.
Yaani unatoka humu ndani unakutana na mara zako huko nje, unaporudi humu ndani unaona mimi kama sijui mfanyakazi wa humu ndani. Nashindwa kukuelewa.
Hebu nikwambie kitu kimoja, si ndio? Nakuomba kabisa usinivuruge. Usinivuruge. Yaani kuna vitu vingi vinavyonivuruga. Basi na wewe usiwe sababu ya kunivuruga.
Kwa akili yako wewe inaanza kazi tu. Kutoka asubuhi kurudi usiku. Unakaa na mara zako huko nje, unarudi humu ndani unaona mimi kama si kama ni kitu gani. Kama unitaki basi niambie unirudishe kwetu, kwetu sijaua.
Nyamaza basi.
Ninyamaze kitu gani? Mimi nitakuelewa vipi?
Hey, nitakumamata makofi hapo mjini.
Ni mamate kama basi Mwanaume.
Nisikize mke wangu. Mimi sitaki tugombane kwa asubuhi hii.
Nikusikize nini? Lazima tugombane kwa sababu umeshindwa kutimiza mahitaji yako kama mwanaume ndani.
Shida ni nini? Nyamaza basi.
Shida ipo kwa sababu hutaki kujiheshimu.
Hey.
Unakaa na mara zako huko unarudi ndani unaona kama bwege mimi kama mjinga.
Acha upumbavu bwana.
Nasema siwezi kuacha upumbavu mpaka nipate haki yangu ndani. Kwa unatakaje?
Na sikiliza. Kwa hii tabia unaonyesha leo.
Nasema sitoacha mpaka nipate haki yangu ndani.
No, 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 no. Uji miso mgonjwa wa ukimwi,
Lakini moyo wangu bado uko kwako, na unajua ninavyokupenda.
kisonono wala kaswende, kimenipata nini? Nimepukutika.
Na kuomba kabisa usinivuruge. Usinivuruge. Yaani kuna vitu vingi vinavyonivuruga. Basi na wewe usiwe sababu ya kunivuruga.
Misomo 40, panadol za mapembe,
Nakupenda sana na bado ninakupenda mno.
kitanitibu nini? Ninajiuliza.
Kwa unatakaje?
Na
Yule daktari mganga, nesi tabibu wa moyo wangu, simoni, simoni. Ah. Moyo dhohari majanga, kashaharibu sonara wangu, sing'ai, sing'ai. Nitatambia wapi mwenzenu, nitatambia wapi mwenzenu, alonitambisha kwenu simoni. Nitasemea wapi mwenzenu, nitasemea wapi mwenzenu, alonisemesha kwenu simoni. Moyo wangu